Wakati taarifa za shambulio lililosababisha mauaji ya mwanamke mkazi wa Rombo Beatrice Minja zikiendelea kushika kasi mitandaoni, huku jeshi la polisi likiendelea na msako wa kumtafuta mtuhumiwa, taarifa ya msemaji wa jeshi la polisi David Misime inaeleza kuwa jeshi hilo katika jitihada zilizoanza tokea tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2023 zimefanikiwa kumkamata mtu anayedaiwa kusababisha kifo cha Beatrice James Minja. Taarifa ya jeshi la polisi kupitia kwa msemaji wake David Misime imeeleza kuwa jeshi hilo katika jitihada zilizoanza toka tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2023 baada ya kuripotiwa tukio la Beatrice James Minja kuchomwa visu na hatimaye kufariki tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2023 katika hospitali ya KCMC zimezaa matunda, ambapo mtuhumiwa Lucas Paul Tarimo amekamatwa leo tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2023 alfajiri akiwa amejificha katika kijiji cha Jema, kata ya Oldonyosambu, wilaya ya Ngorongoro, mkoani Arusha, akijiandaa kukimbilia nchi jirani. Jeshi hilo linawashukuru wananchi wa kata hiyo kwa ushirikiano mkubwa walioutoa kwa jeshi la polisi hadi kufanikisha kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo. Hata hivyo, baada ya mtuhumiwa kuona mkono wa serikali unamfikia, alikunywa sumu inayotumika kuua wadudu, ambapo alipatiwa huduma ya kwanza na yupo vizuri na taratibu za kisheria zinaendelea. Na hapa tumsikilize msemaji wa jeshi la polisi David Misime. Hii ni Walter Habari, endelea kutufuatilia.
Jeshi la Polisi lingependa kuwajulisha kwamba jitihada ambazo ilianzisha toka tarehe 12 mwezi wa 11 2023 baada ya tukio la kuchomwa visu mwanamama mmoja Beatrice James Minja huko Tarakia na baadaye kwenda kupatiwa matibabu hospitali ya KCMC, lakini kwa bahati mbaya tarehe 27 mwezi wa 12 2023 akawa amefariki dunia. Zimezaa matunda. Leo alfajiri tarehe 31 mwezi wa 12 2023 mtuhumiwa huyo Lucas Paulo Tarimo amekamatwa akiwa amejificha katika kijiji cha Jema, kata ya Oldonyosambu, wilaya ya Ngorongoro. Tunawashukuru sana wananchi wa kijiji hicho na kata hiyo kwa ushirikiano mkubwa walioonyesha kwa jeshi la polisi hadi mtuhumiwa huyo akatiwa mbaroni, ingawa baada ya kuona mkono wa serikali unamfikia alikunywa sumu ya kuulia wadudu kwenye nafaka. Amepewa huduma ya kwanza na hali yake ni nzuri. Taratibu nyingine za kisheria zinaendelea.